Sababu mimi sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Na hiyo ya kunguni si Pro Max si vitu gani hizo.
Niko na Mr. mwenyewe Zembwela. Inakuwaje mzee wangu? Heshima yako, shikamoo bwana.
Fresh. Asante sana.
Nakusalimia kwanza, shikamoo.
Maraba, maraba.
Okay, safi.
Maraba.
Umependeza sana mzee wangu, umekula simple, ni vitu fulani amazing afu simple.
Nashukuru hata nyinyi mmependeza, wewe na Eleni huyu kasuka mmependeza sana.
Ndio uandishi.
Kwa hiyo mimi najiamini kama maji. Siogopi kufanya chochote ili mradi tumepata misingi na miko hicho anachopaswa kukifanya.
Watu wengine pia wanajiuliza kwamba wewe sanaa ya uchekeshaji ndio imekutoa na kwa saizi uko kimya sana kwenye masuala haya ya sanaa ya uchekeshaji.
JB juzi kaniita kwenye filamu yake, sijui inaitwa Minne Tena, sijui nini, kanialika niende nikamsaidie, sijui nikazaa, nimeenda nimefanya, sasa sijui nimekumbuka. Kwa hiyo sio kweli kama niko kimya.
Tutegemee kufanya project yako wewe mwenyewe binafsi ya comedy au kuja na kitu chochote cha kicomedy ambacho kinamhusu Zembwela?
Sasa hivi comedy tumewaachia vijana Cheka Tu na vijana wengine wanaingiza riziki. Lakini ikifika wakati nikatakiwa kufika, kusaidia, kushauri, kusimamia, kushiriki katika namna moja ama nyingine, ikiwa nafasi itaruhusu, milango iko wazi na wakaribisha. Mwekee mic basi msikie.
Bwana Zembwela, mimi ningependa uniweke sawa kuhusu Baba Levo. Baba Levo anajiita yeye chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz mara kunguni. Na wewe ni mmoja wa watangazaji ambao wako pale Wasafi. Unaweza kutuweka sawa hili kwa Baba Levo?
Sasa kwanza sijaelewa kwamba Baba Levo anajiita nani kasema?
Amesema kwamba Baba Levo saizi amekuwa akitrend sana kuhusiana kwa anajiproud kwamba yeye ni chawa au chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama moja kati ya wafanyakazi wenzake ambao wanafanya kwenye kampuni ya Wasafi Media, unalizungumzaje hilo swala la Baba Levo?
Kwa sababu mimi sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu. Mimi kwa maisha yangu sijawahi kuwa hata kiroboto. Hata hatua ya kufika chawa ni hatua kubwa, na hiyo ya kunguni si Pro Max si vitu gani hizo ni hatua kubwa. Hata Baba Levo kwa sababu yupo haya mambo mtamuuliza yeye mwenyewe na yeye ataweza kuyatolea ufafanuzi. Alafu kwanza mimi sielewage haya mambo yani mnaoniuliza kwamba yani kwa Probox si Probox si gari hilo. Yaani unakuwaje yani labda
Okay, Pro Max yani ni kama
Pro Max.
chawa yani yule ambaye amepitiliza.
Chawa si mdudu unanyolewa nywele shuleni, shule ya msingi.
Chumvi pamoja na ndimu.
Hujamaliza chawa umekuja kwa chumvi.
Chawa Pro Max. Chawa Pro Max maana yake ni chawa, yani ni yule mtu ambaye anakuwa kwa mfano mimi hapa nakuwa nakuzungumzia mambo yako.
Chawa anakuwaje kwanza?
Niko proud na wewe. Yani mtu yote akuzungumzia.
Unaweza ukawa unajishaua sasa wewe chawa wangu vipi? Mimi mwenyewe nishakutaja kama chawa wangu.
Nimetoa mfano sasa.
Si ndio yani mimi mwenyewe nishakutaja bwana huyu chawa wangu.
Nataka tushare wote pamoja.
Naomba hela.
Shilingi ngapi?
Wewe yote ile nitumie. Yep.
Umekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu kidogo, ukizingatia miaka ya zamani mpaka sasa hivi. Unahisi kama ukiwa kama legend tuseme, unahisi kuna tofauti gani sasa hivi wa watangazaji wa sasa hivi na watangazaji wa zamani?
Mimi kusema kweli bwana, naamini inawezekana watangazaji wa zamani wakawa wabaya, wa sasa wakawa wazuri kutokana na mahitaji, kwa sababu sasa hivi kama hivyo, au sio bwana? Miaka ambayo mimi naizungumza ulikuwa uvai hereni, ulikuwa usuki.
Kweli.
Miaka ambayo sisi tunaizungumza, na ukiangalia Chazi Hilali, Ahmed Kipozi, Beti Mkwasa na wengineo wengi hawakuwahi kusuka wala hawakuwahi kuvaa hereni, na vizazi vilivyokuja kuwapokea hapa karibu hapa katikati wakina Gondwe, wakina na wengineo wengi, sio?
Kweli.
Na kizazi cha tatu ambacho ndio sisi, na kizazi cha nne ndio nyinyi. Kwa hiyo kila kitu kwa mahitaji. Mimi nimemwona mwanahabari mmoja amevaa pedo.
Kweli.
Umeona? Nimemwona mwingine amevaa jinsi imechanika chanika vibaya sana. Kasuka mabutu. Umeona? Nilipoulizwa nikamwambia ni swala la wakati. Wakati ulitupa JK Julius Kambarage, wakati ukatupa JK Jakaya Kikwete. Mimi huwaga nasadiki jambo moja la kipekee tu. Yaani kitu kizuri huwa kindaga ushindani. Yaani wewe kama media yako nzuri basi haina ushindani. Shindana na uzuri wako ili hata siku moja usishuke, sio? Lakini ukikaa kuwaza kwamba kuna mtu anafanya fulani na mimi nifanye fulani, ina maana wewe bado huna uzuri wala ubora ule. Hatukatai kushindana, lakini wewe ni bora kiasi gani? Simama katika ubora wako.
Okay, stand up comedy imekuwa inaanza kufanya vizuri saizi nchini Tanzania. Tukiwa na Cheka Tu anafanya vizuri, kuna wale watu baki. Wewe kama legend wa comedy, unazungumzaje swala la stand up comedy Tanzania sasa Hizi.
Stand up comedy inalipa duniani kote. Vijana tu walikuwa hawajagundua mchongo. Hata sisi wakati tunaanzisha stand up comedy ambayo baadaye ilikuja ikawa pale East Africa, ikaondoka ikaenda TBC. Wale wote ni wadogo zangu kwa maana Joti Mpoki, Wakuvanga na wengineo wengi tu akina Masanja, wote ni wadogo zangu na wamefanya vizuri katika sanaa, wakatoka kwenye stand up comedy wakarudi kutengeneza short comedy kama kawaida. Lakini stand up comedy inalipa duniani kote. Duniani kote stand up comedy inalipa. Cha msingi tu waongeze, waongeze, waongeze. Unajua stand up comedy, hawa macomedian unawaona duniani. Yaani sio mtu anatoka nyumbani kwake kala maneno yake mawili matatu anakuja anasimama. Nyuma kuna timu ya watu kama 15 mpaka 20 ambao wanaandika, wanajua utaongea neno hili wapi, utadondokea wapi, watu watacheka wapi, utafunga vipi, utaondokaje stejini, utavaa nini. Yaani kuna timu kubwa production, usione wale makomedian wamesimama pale mbele. Kwa hiyo tunaanza taratibu, tutakuwa tutafikia huko. Na mimi naamini vijana wana morali, vijana wana wito, vijana wanaipenda kazi yao na tayari wanapata hela, mzee, watakimbiza.
Bana Zembwela, hem tuongee kitu kimoja. Hii leo ndo mnahitimisha rasmi Tumewasha tour na watu wa Dar es Salaam wote wako hapa wanawatazama live kwa heshima kubwa kabisa waliowezesha ili kutokea, lakini labda pia nipate comment zako wewe kama wewe leo inatokea, labda una lipi la kuambia wananchi event ya leo? Na
Kwa hiyo tumewasha bwana, hii swala liko wazi bayana zaidi, na sisi katika mazingira ya kawaida kama ambavyo tumekuwa tukisema hii ni yetu sote. Kwa hiyo sisi ambao tuko humu ndani ni kama daraja tu ama wawakilishi wa nyinyi ambao mpo huku nje, wenye kituo chenu, sio? Hii ni yetu sote. 88.9 Dar es Salaam tumewasha na Tigo. Sisi hatuna la ziada sana zaidi ya kusema asanteni wana Dar es Salaam kwa sababu ya kwenu na nyinyi ndio mmepokea kama ambavyo ilivyokuwa katika mikoa mingine. Yep. Unajua kipaji ni sawa sana kiatu kilichotoka kiwandani ambacho hakijawahi kupita hata siku moja kwa fundi. Haina maana kwamba kitovaliwa, ni kipya hiko kitavaliwa. Lakini baada ya kiatu hiki kutumika kitapita kwa fundi kwa ajili ya kuwekwa, kupolishiwa na vitu vinafanana kama hivyo.
Cha ambacho unataka kushare na mashabiki zako ambao wanakufahamu ukiwa kama mtangazaji.
Sio na wewe.
Mimi nakufahamu pia.
Yani wewe hutaki tushare.
Nataka tushare wote pamoja.
Naomba hela.
Shilingi ngapi?
Wewe yote ile nitumie.
Asante sana kitu ambacho unaweza kushare.
Si ndio nipe mpunga, mimi sina kitu, umenioji muda mrefu.
Asante sana kwa sababu
Kwa sababu mimi sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.